Once again, once again, msikilizaji na mtazamaji wa Muyo TV, kipindi chako ni Saba Zenye Nguvu, Saba Konki, Saba Zenye Ujazo. Leo ninakuletea makosa saba ya vijana kabla ya kuingia kwenye ndoa. Tunazungumza kwa habari ya vijana wa kike na wa kiume, namna ambavyo wanafanya makosa kabla hawajaingia kwenye ndoa. Tuanze na wanaume, kosa lao la kwanza kabisa, Unatafuta mdada mrembo, unaacha wadada kibao wanaokupenda kwa dhati. Matokeo yake, baada ya ndoa unaishi maisha yenye stress, lakini mke unaye mzuri. Kwa nini? Kwa sababu ulitafuta kuangalia sura kabla ya kuangalia tabia, kabla ya kuangalia upendo wa dhati, kabla ya kuangalia namna mwanamke anavyoweza kufaa kwenye jukumu la ndoa. Ndio maana hata maandiko yanasema uzuri hudanganya, bali mwanamke mwenye tabia njema ndiyo atakayesifiwa. Kosa la pili hili wanalifanya wadada wengi, wanatafuta mwanaume mwenye pesa, mwanaume handsome, mwanaume presentable, mwanaume ambaye akitembea naye kwa kweli anaona rafiki zangu watanikoma, watanionea wivu, lakini anasahau kwamba mwanaume sio sura. Unapata mwanaume ana pesa, mwanaume ana kila sifa ya mwonekano, lakini kumbe mwanaume anakuwa amekosa sifa za kuwa mwanaume anaweza kukuheshimu, kukujali, kukusikiliza. Matokeo yake unakuwa ni kama vile umeolewa na pesa, unanyanyasika, huthaminiki. Kwa nini? Kwa sababu ulimpenda mwanaume, in fact kumpenda, ulimfuata kwa sababu ya kutaka pesa. Kosa la tatu, unadhani mpenzi wako ndio mkombozi wa huzuni na shida zako. Kwa hiyo kinachofanyika, unarundika shida zako zote kwake. Matokeo yake anachoka, anaona mahusiano ni kitu cha karaha badala ya kuwa raha. Anapata kazi ya kubeba mzigo wako, unabebesha na shida za familia yako, matatizo yako kibao. Kumbe mahusiano sio jambo la kuweka mzigo kwa mwingine, bali ya kubebeana na kusaidiana na kupeana raha. Unakuwa mwanamke kwa mfano, unakutana mchumba wako, wakati wote kazi yako ni kueleza shida zako. Na mwenzio anazo za kwake, kumbuka, lakini anaposema anaanza mahusiano atafuta mtu kwa ajili ya kusaidiana. Maandiko yanasema mke ni msaidizi. Kwa sasa wewe unapotengeneza idea mbaya kwamba mwanaume ni mkombozi wa matatizo yako, unakuwa umempa sifa nyingine. Mkombozi sio mwanaume. Kwa hiyo hayo ni kosa la tatu ambalo wanawake wanalifanya. Kosa la nne ni kukataa ushauri. Yaani sijui ndio tuseme mapenzi ndio upofu wenyewe wa mapenzi. Maana unakuta kadada ukikaambia huyu John bwana hakufai, kichwa chake kibovu, anakuona wewe ndio mbovu, sasa kuona wewe ndio mbaya, wewe ndio mchawi. Wanaonionea wivu kwenye mahusiano yangu, hawataki niwe naye. Wanajua tu mimi nitafanikiwa, lakini kumbe ni upofu wa mapenzi. Kwa hiyo moja ya tatizo ni watu kutopokea nini? Kutopokea ushauri. Au kijana unamkuta amempenda binti, ameoza kweli yani, Yaani yupo tayari kafilisi pesa za wazazi wake, awe tapeli, afanye kila analoweza ili mradi tu amridhishe, ampe mahitaji mchumba wake. Kama ni kazini unakuta mtu anakopa bila mpangilio, anaiba, anafanya ufisadi. Yote hiyo ni kwa nini? Kwa sababu amegubikwa na mapenzi. Lakini haya ni makosa, kwa sababu baadaye matokeo yake huwa mabaya. Unaingia katika ndoa, unakuta huwezi kufikisha vile vitu ambavyo ulikuwa huwezi kumtimizia vile vitu ambavyo mwanzoni ulikuwa unamtimizia. Shida inaanzia hapo, kwa sababu ulijipresent kwenye sura nyingine, au sio bwana? Na hii ndio maana tunawashauri vijana kwamba wanapaswa kuelewa hatua wanayoiendea, usiriazi wake, umuhimu wake, na kuwa na maarifa sahihi ya kukabiliana na mahusiano kwa ujumla na au ndoa kwa ujumla wake. Uchumba sio ndoa. Kosa la tano ni kudhani uchumba ndio ndoa yenyewe. Sasa hapa nataka nizungumzie kitu kinahusiana na mipaka ya kuhudumiana. Mwanamke lazima atambue kwamba kuna mipaka yake kama mchumba, sio kama mke. Ukiwa ni mchumba usifanye majukumu ya mke.
Na ukiwa wewe ni mchumba usifanye majukumu ya kuwa mume. Wewe mwanamke unakuta kadada kanashinda nyumbani kwa mwanaume, kanafua nguo, kanapika. Wewe umeolewa? Mwingine anajifanya, mimi siwezi kutumiwa na mwanaume, lakini unakuta kila siku yupo kwa mwanaume. Kwa staili hiyo utatumiwa tu. Na unapotumiwa tu soko lako linaanza kushuka. Unashangaa mipango ile ya kuolewa inapungua, mipango ya kuleta mahari inaisha. Nini tatizo? Tatizo ni wewe ulishajirahisisha kupita kawaida. Niseme na wanaume kidogo. Mwanaume, nani kakwambia mwanamke huwa anasomeshwa akiwa mchumba wako? Mchumba hasomeshwi. Wewe usibebe majukumu ya wazazi kabla ya ndoa. Ukishakabidhiwa kwamba huyu mkeo, hapo ndio una majukumu yote ya kuhakikisha maendeleo ya mke wako, kama ni kusoma, kama ni kulea watoto, kama ni kufanikiwa biashara, whatever. Lakini usije ukabeba majukumu ya mzazi wakati wewe bado ni mchumba. Utakuja ulie machozi ya damu siku moja. Siku moja unakuta unatambulishwa, bwana huyu ndio mwenye hadhi yangu, wewe mimi siwezi nikaendelea kuwa na wewe. Oho, Mungu wangu, hapo sasa ndio urembo wake wote unaishia hapo, na wewe unachanganyikiwa, mara unataka kujiua. Kwa nini? Kwa sababu ulijipa majukumu ya mume, ukajipa majukumu ya mzazi wakati wewe ni mchumba tu. Kwa hiyo haya, hili ni kosa ambalo ninakukumbusha usije ukalifanya. Kosa la sita, kuwa na matarajio makubwa. Unamwamini mtu kupitiliza. Hili ni tatizo ambalo wadada wengi wanalifanya. Unasahau kuwa mpenzi wako ana mapungufu yake kibao. Unamwamini, unamuona mkamilifu kama Mungu. Ukisiku unakuja kuingia naye kwenye ndoa ndani ya muda mfupi tu, anaanza kuonyesha tabia zake, makucha yake, unachanganyikiwa, unajisikia kichefuchefu hata ukimuona. Na kumbuka jambo moja la msingi, huwezi kumbadilisha mtu. Yale hali ya kujitumainisha, nitambadilisha, atabadilika tu, ataacha. No, hiyo ni kazi ya Mungu, usije ukamsaidia Mungu. Hakikisha zile tabia ambazo unamkuta nazo upo tayari kuzivumilia, upo tayari kwenda nazo, hata kama itatokea hayupo tayari kubadilika, kwa sababu Waswahili wanasema tabia ni kama ngozi. Kwa hiyo ukisema ubadilishe tabia ni kama vile unamchuna ngozi, ni issue ngumu mno. Hiyo ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo bwana, hakikisha kama huyu ndio mwanaume wa ndoto zako, kama huyu ndio mwanamke wa ndoto zako, madhaifu yake unayomuona nayo una uwezo wa kuyavumilia. Usije useme tu atabadilika, atabadilika tu, mimi namvumilia huyu chapombe analala kwenye mitaro, ana wanawake 200, 300, umalaya wa kutupwa, nitamvumilia atabadilika tu. Hiyo ni kazi ya Mungu. Basi muombee abadilike kwanza kabla hujaingia naye kwenye nini? Kwenye ndoa. Hizi ni saba zenye nguvu, saba konki, na kujuza ili baadaye usije ukajuta. Kosa la saba, kukubali shinikizo la ndoa. Mashinikizo yanakuwa ya namna nyingi. Pengine umri wako unaenda, unaona uolewi, unaona yeyote anayekuja basi ngoja ni mkubali tuoane, lakini kumbe unafanya kosa kwa sababu unahitaji kumpata mtu anayefaa, sio tu kwa sababu umri unaenda, au sio bwana? Au unasikia mama na kila ukienda kumtembelea mama anasema mwanangu mjukuu utanipa lini? No, ambia mama nina mipango ya maisha, haihitaji kukurupuka eti tu nipate mjukuu, au sio bwana? Kwa hiyo hii ni shinikizo mojawapo ambalo linawapata watu wengi. Au unakuta mwanaume anataka ndoa ndani ya miezi mitatu tumefahamiana. Miezi mitatu haitoshi kwa ajili ya kuwa na kufahamiana vizuri kwenye mahusiano. Na wewe unaogopa kumpoteza, pengine anakutishia, mimi bwana kama hautaki tuoane hivi karibuni natafuta mwingine. It's better akatafuta mwingine kuliko kuingia kwenye ndoa na mtu ambaye hamjafahamiana vizuri. Hayo ni makosa ambayo yatakuja kukugharimu. Usije ukathubutu kufanya makosa hayo. Tuonane tena katika kipindi kingine. Asante kwa kunisikiliza. Ulikuwa na mimi Bro Musa.